Amri juu ya amri, amri juu ya amri, ni kanuni juu ya kanuni, ni kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo, huku kidogo.
Tulianza na ufunguzi wa shule Sabato, tukaja sehemu ya kwanza darasa la walimu, tukaja katika Sabato ya ufunguzi wa shule Sabato mezani, tukaja kujifunza lesoni watu wazima, tukaja kuangalia tena madarasa ya watoto wadogo. Unasema watu wa Mungu. Lakini tukaja katika ibada kuu, tukatawanyika, tukaenda kwa chakula cha kimwili kidogo, tukaja tumerudi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Huku kidogo na huku kidogo. Hebu rudie sasa mtu wa Mungu, nalipenda sana. Linasemaje? Hebu rudia kidogo watu waelewe.
Anasema kwa maana ni amri juu ya amri, juu ya amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Anasemaje? Kwa maana ni amri juu ya amri, ni amri juu ya amri, ni kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Semeni amina watu wa Mungu.
Amina.
Unajua unapokuwa ukipata hizo kanuni ya kwamba kumbe muda huu ni ufunguzi wa shule Sabato, huwezi kutenda mabaya. Huu muda ni kuwa katika ibada kuu, huwezi kuingia katika dhambi. Basi na tuombe. Utukuzwe Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu umekuwa pamoja nasi tokea tulipopokea Sabato takatifu hadi masaa na kuendelea kuhimidiwa Mungu wetu. Tunakuomba na ambapo tumepungua, tumetenda kinyume mapenzi yako au tumetenda kinyume mapenzi yako, tunakuomba damu ya Yesu Kristo imwagike pale msalabani ikatutakase na kufanya kuwa viumbe vipya tena. Tunapoingia katika ibada hii ya maombi, karibia pamoja nasi. Malaika zako wakae ndiyo wasimamizi na walimu wakuu katika ibada hii. Tunaomba kwa imani kwa Yesu Kristo, amina.
Amina.
Zaburi 133 fungu la kwanza, aliyepata na some. Zaburi 133 na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasemaje? Aliyepata na some.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Tazama jinsi ilivyo vema na ya kupendeza ndugu wakae pamoja, tena kwa nini? Tena kwa umoja. Hebu angalia, tumekaa namna hii kwa pamoja. Ndugu, yani inapendeza, si ndio? Yani inapendeza kabisa nikiangalia wote inapendeza ya kwamba tukae kwa pamoja tena kwa umoja, tukimwabudu Mungu wetu wa mbinguni, tukija kuleta shida zetu mbele zake. Hayo watu wa Mungu.
Amen.
Si jambo rahisi kutoka kule kuja huku. Ni kwa sababu sisi ni ndugu katika Kristo. Semeni amina watu wa Mungu.
Amina.
Mithali 27 na fungu la 17. Neno la Mungu linasemaje? Naliyepata nasome. Mithali 27 na fungu la 17. Ndio.
Nasema
Nasemaje?
chuma
Chuma.
hunoa chuma, ndivyo mtu anoavyo uso wa rafiki yake.
Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Hebu rudia mtu wa Mungu.
Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Katika kanisa la Sabato kuna watu ambao wana karama mbalimbali. Kuna watu ambao mtu akijikwaa yupo radhi hata kumweleza kwamba ndugu yangu hapo umejikwaa, unatakiwa uende hivi. Na ndio maana sisi tutajuaje kwa tumejikwaa? Je, somo langu, we ni nuru? Ndio somo la maombi. Je, we ni nuru? Hayo watu wa Mungu.
Amina.
Je, wewe ni nuru? Wakati ule kabla ya ujio wa Yesu Kristo, watumishi wa Mungu au mitume mbalimbali, watu ambao walikuwa wakimwabudu Mungu kwa kicho, tena kwa unyenyekevu, walikuwa na nuru au walionekana kuwa na nuru kwa sababu gani? Zaburi 119 na ule mstari wa 105. Ndio. Twende. Zaburi 119 na ule mstari wa 105. Anasemaje?
Neno lako ni taa ya miguu yangu,
Neno lako, rudia tena, neno lako ni taa ya miguu yangu
ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia zangu. Kumbe ya kwamba tunaona palipo na mwanga ndipo kuna nini, watu wa Mungu? Kuna nuru. Palipo na mwanga ndipo kuna nuru. Kumbe ya kwamba Biblia au neno la Mungu ndiyo ambayo ilikuwa ni nuru ya kuongoza watu wa Mungu kabla ya Yesu Kristo. Neno hili Biblia ukiangalia ni tofauti na vitabu vingine, si ndio? Kwanza ukiangalia Biblia ni ndogo ukichukua na vitabu vingine vya famasia, vitabu vingine kama waliopita mashuleni, kuna vitabu kama Machandi, kuna BS, ni vikubwa sana, lakini haviwezi kufikia katika neno la Biblia. Biblia hii ukitumia ipasavyo Hii hapa itaonekana kuwa ni chuma ambayo itakunoa ya kwamba hakika hapa kwa kweli umenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hakika hii ndiyo itakuonyesha kwamba wewe ni nuru au sio nuru. Hayo watu wa Mungu. Kumbe ya kwamba Biblia hii tunapokuwa tukiisoma humu ndani kuna maudhui mbalimbali yaliyoandikwa na mitume, yaliyoandikwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ya kutoka kwa Mungu. Mungu wetu wa mbinguni ndiye ambaye anaweza kutufunulia maudhui yaliyomo ndani ya Biblia. Kumbe ya kwamba wakati ule neno la Mungu lilitumika kama nuru ya kuweza kuongoza mitume, ni wapi wapite, ni wapi waenende, ni wapi ambao wanatakiwa kuenenda, ni wapi ambao wanatakiwa wakwepe. Hii hapa Biblia. Ongeza na Biblia, hebu nisheni Biblia zenu. Ongeza na Biblia. Biblia ndiyo ambayo ni nuru ya ulimwengu. Sasa je, wewe ni nuru? Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Mathayo 5 mstari wa 14. Twende. Mathayo 5 mstari wa 14. Neno la Mungu linasemaje? Mathayo 5 neno mstari wa 14. Haya ni maudhui mbalimbali yaliyomo ndani ya Biblia, kwa sababu tunaona kwamba hii ndiyo nuru, huu ndio mwanga. Je, tunawaangalia sasa, je, mimi ni nuru au mimi ni giza? Ambaye siangazi, ambaye nikitembea kumbe naonekana nimejikwaa. Twende.
Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Anasemaje? Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Ndiyo. Mji hauwezi ukiwa juu ya milima. Kumbe ninyi ni nuru ya ulimwengu. Semeni amina.
Amina.
Oh, ni nuru ya ulimwengu, afu sema hata amina. Kwa sababu umepewa ile baraka ya kuweza kuwa mwadilifu wa Sabato. Wapo wengi sana, watu wengi sana ambao wako kule gizani, wako kule duniani, wanahangaika, hawajui hata neno la Mungu, hawajui ya kwamba je, yaani mtu hajui hata Biblia, hajui kabisa, hajui hata kidogo. Lakini wewe umeipokea nuru, na nakwambia, na Yesu Kristo anakuambia ninyi ni nuru ya ulimwengu. Na ukienda kusoma kule utakuta Yesu anasema mimi nilipokuwa ulimwenguni nilionekana kuwa ni nuru ya ulimwengu. Na baada ya kupaa akaenda mbinguni akasema kwamba na waachie Roho Mtakatifu ndiye ambaye ataongoza kuweza kutenda kazi ya utume. Hivi nini kazi ya taa? Kazi ya taa ni nini? Ni kuangaza. Je, unaangaza? Hebu ukijitazama kwamba tangu ipokee nuru, je, umeangaza mara ngapi? Au mimi nimeangaza mara ngapi kwa mataifa? Je, nuru yako imeonekana? Au nuru yako imeangaza? Tena akaenda mbali kabisa Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana akasema ya kwamba masaa ya usiku, no, akasema kwamba masaa ya mchana si asubuhi hadi masaa ya saa 12, si asubuhi hadi masaa ya saa 12. Yaani ni sio ambayo ni ya kawaida kabisa kwamba ukianzia ile imechua asubuhi yale mwanga unaanza kuona kwa sababu jua linachomoza. Ukifika saa 12 jua linafanyaje? Yaani linatoweka, inakuwa giza. Maana yake inaingia giza, usiku unatanda. Ambapo tena kauliza, je, mtu akienenda katika huo mchana anaweza kujikwaa? Je, ukitembea katika nuru tafsiri yake unaweza kujikwaa? Jibu ni kweli au hapana? Ukienda katika nuru, je, unaweza kujikwaa? Hapana, unaweza kujikwaa kwa sababu upo ndani ya nuru. Sasa kwa sababu wewe umepata ile nuru, je, umeiangaza? Je, umejikwaa mara ngapi? Punga mkono huo mwenye na. Punga mkono, punga mkono, shusha. Au tunaendelea na somo letu. Je, wewe umeangaza? Tena akaenda mbali akasema ya kwamba mtu usiozaa matunda ni unafanya na nini watu wa Mungu? Tena hebu niwaimbie kaimbo kadogo. Napenda kuimba sana nikiwa napenda kusikia nyimbo. Na nyimbo anasema hivi.
Siku moja Yesu aliposafiri, amechoka sana, ana njaa na kiu, aliangalia mbali, kauona mtini uliositawi sana, akafurahi, kaukaribia tena kwa shauku ya kupata matunda ale na wanafunziwe, lakini cha ajabu hakupata matunda. Alihuzunika mara aka. Unaona, yani Yesu aliukaribia ule mti akidhani ya kwamba atapata matunda na hakupata. Alikasirika, akaulani ule mti ukakauka mara ule ule. Je, ile nuru yako unaitumia kama vile ambavyo Mungu amekuuliza kama uiangaze? Ni mara ngapi shetani amekuwa akiingilia katika safari ya imani? Ni mara ngapi huyo mwovu ibilisi amekuwa akiingilia? Kwa maana hata Yesu Kristo alisema kwamba nimeleteni, sikuja kuleta amani bali nini? Upanga. Je, ni upanga wa namna gani? Ni upanga wa neno la Mungu. Na maana kana kwamba ipokeeni chepeo ya wokovu. Yesu hakuja kuleta amani. Rasha, ni upanga. Upanga unazungumziwa ni neno la Mungu. Hili hapa. Neno la Mungu ambao ndio linaonekana kuwa ni vita juu ya ulimwengu. Na ndio maana katika kitabu kile cha Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7 tunaanza kuona vita kati ya ule mwovu ibilisi na Yesu Kristo wakipigana neno la Mungu, neno hili la Mungu. Shetani ndiye ambaye amekuwa akiingilia sana katika imani zetu. Pengine amekuwa akivuruga sana. Pengine imani zetu zimerudi nyuma kabisa. Na tumeonekana kama vile hatuna tofauti na watu ulimwengu kule. Hatuna tofauti na watu au mienendo ya watu wa kule kwa sababu ya kuacha neno. Neno la Mungu. Neno la Mungu ndio taa katika maisha yetu. Yeyote yule ambaye atasoma neno, na ndio maana Danieli anasema, mimi Danieli kwa kuyasoma maandiko nalitambua. Danieli asingetambua kwamba wameandikiwa kukaa katika nchi ya utumwa pasipo kusoma neno la Mungu, lakini kwa sababu Danieli alisoma neno la Mungu alitambua, na ndipo akaenda mbele za Mungu akapiga magoti akaomba na akapata kusamehewa. Kumbe kwanza na sisi tumekuwa tumejikwaa siku nyingi sana katika maisha yetu ya kila siku. Tumepokea neno lakini hatukuangaza kule. Mwovu ibilisi ameingilia imani zetu. Tunalo haja kwa maana Yesu, hata Mungu anasema kwamba njoo, njoo tusemezane. Dhambi zako zipo nyingi kama mchanga, nitaziondoa. Zitakuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama nini ya watu wa Mungu, theluji. Pengine umekuwa ukiwa na shauku ya kwamba kwa kweli najitahidi kila siku, kwa kweli kila siku nasikia maudhui yananena watumishi wa Mungu ya kwamba kwa kweli kuna roho ambayo inanisusa ndani ya moyo wangu ya kwamba nitende ambayo yameandikwa katika Biblia, nitende ambayo Mungu anahitaji, lakini nashindwa kabisa. Lakini shauku nayo ya kwamba kwa kweli hivi sio vizuri, kwa kweli hapa nimeanguka. Lakini ukijaribu kutenda, ile roho ya Ibilisi inakuja inakupiga pepo kidogo, unasahau kabisa kwamba unatakiwa neno namna hii. Pengine umekuwa unasema kwamba kwa kweli hapa natakiwa na kazi ya kufanya, lakini ukigeuza kidogo tu hivi unasahau ya kwamba ulikuwa unafikiria kwamba una kazi ya kufanya. Kwa sababu ile Mungu Ibilisi anajaribu kuingilia imani zetu, kwa sababu tupo katika vita, tena vita ambayo kushinda hatu naye Masihi, kuishinda hatu na Roho Mtakatifu, au kuishinda hatu na Mungu ndani yetu. Tukijiangalia hivi ni kama kundi dogo, lakini kundi kubwa kabisa, ni kundi kubwa. Hebu angalia mitume wa Yesu Kristo walikuwa 12 tu, 12, lakini hadi leo hii hapa panaitwaje hapa? Cha nini? Shibana, mmepokea nuru namna hii kwa sababu ya watu 10 na ngapi? 12. Hebu angalia ulimwengu mzima wamepokea nuru kwa sababu ya watu 12. Tukijiangalia hapa kama vile ni watu ambao kama vile wachache kabisa, kumbe ni watu wengi mno. Semeni amina. Tupo watu wengi mno ambao tunayo kazi ya kuweza kuifanya na kuweza kushinda. Lazima tutambue ya kwamba tunayo nuru yetu ni ya Biblia Takatifu. Nuru yetu ni hapa neno takatifu. Tukiomba Mungu wetu tuongoze, atatuongoza. Hata Yesu Kristo aliweza kushinda alipokuwa akijaribiwa na mwovu Ibilisi, aliweza kushinda kwa sababu alikuwa anatambua neno la Mungu, kwa sababu alikuwa anasoma Biblia. Unajua shetani ni mjanja kabisa, ni mjanja mno. Anaweza kupotosha ule ukweli au kukuingiza katika majaribu kwa sababu ametumia Biblia, kwa sababu maandiko anatambua, kwa sababu maandiko anatambua. Maana wakati Yesu anajaribiwa, aliambiwa basi wewe kama ni mwana wa Mungu, basi hebu geuza hii jiwe. Kwa nini jamani? Kwa mkate. Lakini akasema imeandikwa mtu hataishi kwa mkate. Lakini kwa nini? Neno la Mungu. Kwa sababu alisoma wapi? Alisoma Kumbukumbu la Torati 8. Kumbe na sisi tunao haja ya kuweza kunyenyekeza mbele za Mungu na kumuomba Mungu tusaidie. Tusaidie, kwa maana siku zetu ni chache mno za kukaa duniani. Je, umetenda nini? Je, nuru yako uliyopokea umeiangaza? Kama Yesu aliiangaza, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani nisiweze kuangaza? Mimi ni nani? Hello watu wa Mungu.
Amen.
Wewe ni nani? Wewe ni nani basi usiweze kuinuka na kuangaza kwa mataifa? Watu wapo wengi mno ambao hawamjui Mungu. Unajua kanisa letu hili limepewa mibaraka mno. Kanisa letu limepewa mibaraka mno kwa sababu Mungu yupo katikati ya kanisa na analiongoza. Kwa maana unasema ni kanuni juu ya kanuni, analiongoza kanisa lipite namna gani, lakini sisi ambao tunalipata hatutaki kuangaza. Tunapata kitu lakini hatutaki kuwapatia watu wengine. Mungu ametupatia. Kupata neno la Mungu ni baraka, kwa sababu ni moja indicator ya kwamba wewe unayo hata kuingia mbinguni endapo tu utashika neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema
Wakati wote.
Wakati wote.
Basi huenda ni mimi au ni wewe umekuwa ya kwamba kwa kweli Mungu, mimi nahitaji nipate nguvu kutoka kwako. Ninahitaji kwa kweli nimshinde mwovu Ibilisi. Ninahitaji ya kwamba nitende yale ambayo yamo ndani ya Biblia. Ninahitaji ya kwamba mimi niwe nuru ya ulimwengu, lakini nashindwa kabisa. Lakini mchana wa leo tunakuomba na kumwomba Mungu wetu ya kwamba Mungu tusaidie. Mungu tunakuomba ututie nguvu, tupatie Roho Mtakatifu atuongoze ili kusudi tuweze kutenda kazi. Tusije kuonekana kama ule mti ambao Mungu Yesu alinyosha kidole ukanyauka. Isije nikawa ni mimi au ukawa ni wewe. Tumuombe Mungu wetu aweze kutuongoza, kwa maana tunalo jukumu. Jukumu hilo liko katika Mathayo 5 mstari wa 13 aliyepata na somo. Mathayo 5 neno mstari wa 13. Neno la Mungu linasemaje?
Mstari wa ngapi?
5:13.
13 anasema, ninyi ni chumvi ya dunia,
Anasemaje? Sisi ni chumvi ya dunia,
lakini chumvi ikiwa imeharibika,
lakini chumvi ikiharibika
itatiwa nini hata ikolee?
ni nini sasa ishapo? Yaani kama sisi ni chumvi ya dunia, je, ni nini ambacho itakuja ni nini ambacho kitaitia chumvi chachu ili iweze kunona? Hebu jaribu kuchukua na mfano wa mfano tu halisi. Yaani wewe una chumvi, unahitaji kuweka kwenye mboga. Hiyo chumvi basi imeharibika, haiwezi kufanya kazi. Je, ukiwa kwenye mboga eti mboga itaonekanaje? Ushaye kula chumvi na mboga ambayo haina chumvi. Hiyo mboga inakuwaje? Inakuwa haina ladha, si ndio? Basi tena sema sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kwa hiyo sisi ni nuru ya ulimwengu. Je, chumvi ikiharibika itatiwa nini hata iweze kuwa?
Lakini huenda kweli mimi nimekuwa ni chumvi ambayo imeharibika. Huenda ni wewe, pengine utambue kwamba wewe ni chumvi ambayo imeharibika. Pengine utambui kabisa kwa sababu pengine yule ibilisi ameingilia kati imani zetu. Lakini lipo jukumu ambalo tunaenda kuomba kwa siku ya leo. Tumuombe Mungu atutie kwamba kwa kweli Mungu, katika kundi hili tunakuomba.